Nianze na gazeti la Mwananchi ambalo lipo katika ukurasa katika mikono yangu hapa, inasema kwamba Lissu Zitto waibwaga serikali ni baada ya kubaini likiuka kanuni, sasa wamtaka JPM amng'oe waziri mwanasheria mkuu. Lakini habari nyingine inasema kwamba Balozi Amina atamani SUK ivunjwe. Lakini vile vile kuna habari picha hapa mtazamaji, ikimuonyesha mawaziri wakijadiliana na mwanasheria mkuu George Masaju baada ya kutokea sintofahamu jinsi ilivyowasilishwa bungeni mpango wa pili wa maendeleo ya taifa mjini Dodoma jana. Kushoto pia inaonekana waziri wa ardhi William Lukuvi. Lakini habari nyingine katika gazeti la Mwananchi inasema Chagonja Mutweve waondolewa polisi, Kafulila aruka kiunzi cha kwanza mahakamani. Hivyo ndivyo linavyoonekana gazeti Mwananchi katika ukurasa zake za mbele kama ambavyo linavyoonekana hapa mtazamaji wa Mlimani TV. Nikileka kando gazeti la Mwananchi, naangazia sasa Sauti ya Watu Tanzania Daima. Ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema serikali yaumbuka ukawa ya kuhamisha hoja ya waziri wa fedha kuhusu mpango wa maendeleo ya taifa. Lissu Zitto ataka AG mpango watumbuliwe. Habari kamili ukurasa wa 4. CUF yaungwa mkono kila kona. Habari pia inapatikana katika ukurasa wa 5. Mke wa Kafulila mchokonoa Chenge. Lakini vile vile kuna habari ambayo inasema Chagonja amvaa Ras Katavi, rasmi Samatta mali ya KRC Genk. Habari kamili ni katika ukurasa wa 24 katika gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, kama ambavyo ilivyoonekana hapo mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikihitimisha gazeti Tanzania Daima, niangazie gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema tume ya kemea askari kudhalilishwa wabunge ni ya utawala bora, yasisitiza ni aibu kwa taifa, wapinzani sasa ngangari bungeni. Hoja ya serikali kwa kukiuka kanuni, Chenge asalimu amri yaondolewa. Mezani wataka Magufuli amtimue AG, waziri wa fedha. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini kuna habari picha hapa mtazamaji, ambayo inamuonyesha waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye na mkewe Esther wakimuonyesha mkuu wa wilaya Kinondoni Paul Makonda eneo la shamba la ekari 34 Mabwepande, eneo la Kinoko, manispaa ya Kinondoni. Ni muonekano wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku katika kurasa wake wa mbele. Nahitimisha gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, nikilika kando na tazama gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa mbele kabisa kuna habari ambayo inasema posho za wabunge kutafuna bilioni 70, robo yake yatosha kugharamia matangazo live ya bunge TBC miaka 4. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Polisi ya NASA saba waliokimbia wizi wa makontena. Moto wa Simba da Yanga kulipua Tanga, ukurasa wa 40 ndio inapatikana habari hii. Kutojua Rugemalira kwa mweka mkurugenzi Rita Huru. Magufuli aondoa katika jeshi la polisi Paul Chagonja na Claudine Mutweve awapa majukumu mengine. Ni muonekano wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kama ambavyo linavyoonekana katika kurasa wake wa mbele, mtazamaji wa Mlimani TV. Lakini nikileka kando gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, niangalie sasa gazeti Uhuru Kweli Daima. Ukurasa wa mbele kabisa kuna habari ambayo inasema kiwanda cha chai cha taifishwa, Sumaye angukia serikali, Rais Dr. Magufuli azidi kupanga safu, ateua makamanda waandamizi polisi kuwa marasi, wakuu wa mikoa wilaya wawekwa kwenye darubini. Lakini habari nyingine inasema kwamba Kigogo Rita aachiwa. Vile vile kuna habari picha hapa ikionyesha askari wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ wakijiandaa kuzama ili kuopoa maiti ya watu kama ambavyo inaonekana hapo mtazamaji katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Uhuru. Nikihitimisha na gazeti la Uhuru kutazama katika zile habari ambazo zimegonga vichwa katika kurasa za mbele, moja kwa moja katika kurasa za nyuma ambapo kuna habari za michezo na burudani. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wa nyuma, Yanga Simba Sport Club kuwavaa wagosi Mkwakwani, Taifa vumbi kutimka, Azam kuimarika zaidi Zambia. Ni gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa wake wa michezo na burudani katika ukurasa wa nyuma. Gazeti Nipashe Mwanga ukurasa wa nyuma kuna habari picha hapa mtazamaji ambayo inamuonyesha mwanasoka bora wa mwaka wa Afrika kwa wachezaji wa ndani Mbwana Samatta akitambulishwa na viongozi wa timu ya Genk ya ligi kuu ya Ubelgiji kwa waandishi wa habari mjini Genk jana, kama ambavyo anaonekana hapa Mbwana Samatta akiwa na viongozi hao wa klabu yake mpya huko Ubelgiji. Nikiangazia gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, ukurasa wa nyuma, uhondo ligi kuu bara kuendelea leo, Simba kuwavaa Mwanakimanumano Taifa, Yanga na Coastal Tanga. Ni habari ambayo pia imeongozana habari picha ikionyesha wachezaji wa Simba wakiwa wanashangilia bao katika moja ya mechi za ligi kuu Tanzania bara. Gazeti la Majira nikileka kando na tupia jicho gazeti la Tanzania Daima kwa upande wa michezo na burudani, Yanga Simba mguu kwa mguu, lakini vile vile rasmi Samatta mali ya KRC Genk, waliorusha Azam FC sasa wawajibishwe. Habari hii pia anaonekana Samatta hapo, Mbwana Samatta akitambulishwa na viongozi wake katika klabu yake mpya ya huko Ubelgiji. Gazeti la Mwananchi nikihitimisha nalo kwa upande wa habari za michezo na burudani, Samatta ajifunga Genk, apewa jezi namba 77, Yanga Simba mzigo.
Za hatari Yanga, Simba na Azam. Takriban magazeti yote kwa siku ya leo katika kurasa za nyuma anaonekana Mbwana Samatta akiwa anatambulishwa rasmi katika klabu yake mpya ya Genk ya huko nchini Ubelgiji. Mtazamaji wa Mlimani TV, na hiyo ndo nukta yetu mtazamaji katika yasemavyo magazeti, ikiwa ni Mlimani TV burudani, ambapo ulikuwa nami.